Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele ibonyeze. Asante sana.
Yes, yo, inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye chaneli yako pendwa ya Africa TV. E bwana, Diamond Platnumz ana mabalaa sana. E bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. E bwana, leo nakuletea balaa lingine la Diamond Platnumz. E bwana, muda mchache tu Diamond Platnumz ame drop new banger, ame drop new banger, ame drop new song, ameachia nyimbo yake mpya inaenda kwa majina Kamata. Tuliona jana kupitia ukurasa wake wa Instagram alitudokeza kidogo kwa kuposti picha ikimuonyesha kwamba yupo location ana shoot video ya nyimbo yake mpya kwa majina inakwenda Kamata. E bwana, noma sana hii ngoma, ni noma kinoma noma. E bwana, nimeisikiliza mwenyewe, ni bonge la ngoma, ni bonge la hits, yani ni bonge la hits, ni nyimbo nzuri sana. Kama tunavyojua Diamond Platnumz huaga kwenye nyimbo bwana, yukogo serious sana. E bwana, tumeona ngoma inayokwenda kwa majina Kamata. E bwana, noma ni noma na kuhakikishia ni noma kinoma noma. E bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. E bwana, Diamond Platnumz ikumbukwe tu hiyo jana alitoka kuachia ngoma yao mpya aliyeshirikishwa na Mr Flavour pamoja na Fally Ipupa, ngoma ambayo Diamond Platnumz kiukweli aliitendea haki sana, na tumeona ni muda mrefu sana Diamond Platnumz hajatoa nyimbo yake yeye mwenyewe kama yeye, bali alikuwa anashirikishwa tu na mashabiki wake wengi walikuwa na kiu ya Diamond lini atatoa nyimbo mpya, na tunajua Diamond kila akitoa nyimbo huwaga akosei, na ni nyimbo ambayo inakuwa trend kwenye YouTube na ni nyimbo ambayo inakubalika kitaani kinoma noma, na ni nyimbo ambayo kiukweli inafanya vizuri sana. E bwana, nyimbo aliyotoa inakwenda kwa majina Kamata. Ameimba Kiswahili kule ndani, amechanganya na Kiingereza kidogo, na kiukweli ni nyimbo ambayo amefanya vizuri sana. Diamond Platnumz tunazidi kumpongeza, na Diamond Platnumz kiukweli tunajivunia sana kuwa na Diamond Platnumz Tanzania kutokana na vitu anavyofanya. Kiukweli Diamond Platnumz tunaweza tukasema sisi wa Tanzania Diamond Platnumz anatuheshimisha kinoma noma kutokana na kwamba ngoma anazotoa watu wengi sana wa nje wanazisikiliza na wanamuappreciate na wanamkubali sana. E bwana, kupitia ukurasa wake wa YouTube wa Diamond Platnumz amedrop sasa hivi, ametoa kama dakika 30, dakika 40 hivi nyuma, ameachia ngoma yake mpya inakwenda kwa majina ya Kamata. E bwana, bonge la hit, bonge la nyimbo yani. Nikimzungumzia Diamond Platnumz kiukweli waga anajitahidi sana na anafanya vizuri sana kwenye mashairi. Kule ndani producer wa hii ngoma ni S2 Kizzy Zombie kama tunavyojua. E bwana, ngoma ni kali sana na nahisi labda hii ngoma ipo kwenye albamu yake ambayo alikwenda kuikamilishia kule South Africa. Kiukweli Diamond Platnumz amefanya vizuri sana. E bwana, twende kukamata. Kukamata nini? Kukamata watoto viuno ama nini? E bwana, Diamond Platnumz kiukweli ametisha kinoma noma na amezidi kuionyesha kwamba yeye Tanzania ni Tanzania one kwenye mambo yote ya hit song. Kiukweli tunampongeza sana Diamond Platnumz kwa kufanya hivyo, kwa kutoa nyimbo yake mpya kwa majina yanayokwenda kwa Kamata. Kiukweli amejitahidi sana na nyimbo nzuri sana. E bwana, shout out sana kwa wote ambao mnachukua time yenu kunisikiliza. E bwana, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziachia. E bwana, twende na lingoma linaloitwa Kamata sasa hivi. E bwana, leo ni weekend, leo ni Ijumaa. E bwana, na assume tu hili lingoma litavyokuwa lina bang kwenye klabu zote, kwenye sehemu zote, watu ambao wanakuwa wanavibeika. E bwana, twende na song inaitwa Kamata. E bwana, shout out sana kwa kunisikiliza. Usisahau kudondosha comment yako na kusubscribe. Thanks for.